Kwa majina yangu mimi naitwa CMG Macharia, mimi ni mtetezi wa wasanii. Kuna mambo kadhaa ambayo yametokea katika industry na ni mambo ambayo inasumbua sana, kwa sababu kila mtu anafanya kazi yake akiwa na matumaini ya kwamba atasaidika. Nashangaa ni kwa nini hawa watu wetu directors wenye tulichagua kwa CMOs hawasimami na sisi, hasa wakati cartels wanatufinya. Kuna kitu ya kwanza ilikuwa inapeanwa, kitu inaitwa system ambayo ilipatiwa Liberty Africa despite kuwa hawakupata tenda, hawakupewa, hawakuwin the tender. Tenda wenye waliwin tenda ni Tenaco. But Liberty Africa wakiwa namba 4 walipatiwa hiyo tenda. Wasanii wameumia sana kwa mikono ya Liberty Africa. Na ninashangaa ni kwa nini kila wakati Liberty Africa lazima wakuwe in the picture mahali wasanii wanafinywa. It is now in a public domain that mwenye Liberty Africa ndiye amepatiwa kiti ya kuwa chairman wa foundation. Ningetaka pia directors wa MCSK wajitokeze waseme ni kwa nini the same person walipatia tenda ya system akiwa hajawini tenda, tena wamempatia kuwa chairman wa foundation ya MCSK. Watuelezee ni kwa nini. Kitu ya pili, ningetaka kujua the parameters ya Copyright Board, Kenya Copyright Board, KECOBO, kwa sababu hakuna vile wanaweza kuwa wameweka sahihi na PSV na wametangaza ya kwamba PSV watakuwa wanalipa pesa yao ya muziki, magari zote zinalipa kwa central account iko Kenya Copyright Board, haiko kwa CMOs. Then eti Kenya Copyright Board ndio wanapatia PSVs, wanaipatia certificate of compliance. To my knowledge, the certificate of compliance they are claiming huenda ikawa wanapatiana ile sticker ile MCSK walikuwa wanapatiana inawekwa kwa gari. Saa hii itakuwa inapatianwa na Kenya Copyright Board, ndio wanaita certificate of compliance ili wachanganye wasanii. Na kama watafanya hivyo, wamechukua the mandate of our CMOs, kwa sababu wao kazi yao it's to regulate the CMOs, sio kuokota. Wameingia kwa mandate ya collection. Kitu ingine ningetaka tujue hasa ni kwa nini hawa directors wakati tunafinywa hawatokei kuongea na hawasemi chochote. Wako na interest kwa hii kitu, wao wamelipwa ndio hii kitu ifanyike. Tungetaka sana tujue hiyo kitu ingine. Wakati wasanii wanalia, wanachukuliwa ni kama wanapiga CMOs. Hakuna kitu ya kupiga CMOs. Tunaongea ukweli na ukweli ufuatwe na ujulikane na kila mtu. Tujue hawa madirectors ni kwa nini tulipitisha kwa meeting huwa tunapitisha. We revisit in every annual meeting, every AGM tunasema ya kwamba director anafaa kulipwa 7500 per sitting, that is an allowance. Hiyo ndio mshahara yake 7500. Lakini kwa saa hii tungetaka clarification, Kenya Copyright Board ituambie ni kwa nini waliidhinisha every director awe analipwa monthly salary of 70,000 na chairman analipwa 130,000, ambayo it's against the MEMART, it's against the constitution, it's against the memorandum and articles of association za MCSK. Watuambie ni kwa nini wamewaandikia salaries na tena after those salary, kuongeza kwa hiyo salaries huwa wanalipwa allowance wakienda meeting. Hiyo ni wizi, wizi wa hali ya juu. Tungetaka pia kujua ni kwa nini kwa miaka 4 MCSK imekuwa na chairpersons watano kwa miaka 4. Tumeangalia na tumechunguza na kujua ya kwamba mwenye huwa ana manipulate MCSK ni CEO. Ni kwa nini? Kwa sababu analipwa mshahara mkubwa sana. Hakuna vile msanii anaweza kuwa the primary beneficiary wa CMO na analipwa after 6-7 months analipwa 1,600, lakini CEO analipwa mshahara wa monthly salary 800,000 kuongezea allowances anaenda na kitu around 1.1. Hiyo ni wizi. Na yeye wakati mambo inakuwa ya kurevisit contract, yeye huwa anagonganisha bodi yote. Every CEO akiwa pale anagonganisha bodi yote ili ile isifanyiwe revisitation. Analipa directors wengine ili wachague mtu mwenye watafanya kazi na yeye. The CEO we have now amepatiwa contract ya 4 years.
Awe anachukua hizo 1.1 for 4 years. Hizo 4 years, I can tell you for sure, msanii hatakuwa amefikisha 10,000 na yeye atakuwa na mamilioni ya pesa. Hii ndio shida yenye inatusumbua. We want this salary to be set according to the world standard. Tujue CEO anafaa kulipwa pesa ngapi. Hiyo ni pesa mingi sana. Wasanii tusimame, tuamue kujitoa katika mikono ya hizi macartel, katika mikono ya wezi.